Naam, kwenye taarifa zinazofungamana na siasa za chama cha ODM ni kwamba chama cha ODM kiliendelea na kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa chama hicho utakaofanyika siku ya Ijumaa. Na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohammed, wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali walitumia mbinu zote katika kuwarai wajumbe, ikiwemo hata kuzungumza nao kwa lugha zao za kiasili.
Asubuhi na mapema, timu inayoongozwa na Hassan Ali Joho anayewania kiti cha naibu kiongozi wa chama cha ODM walifika katika mkutano wa faragha, mkutano ulionuia kupanga taratibu za kampeni watakazochukua ikiwa imesalia siku 3 kabla uchaguzi mkuu wa chama cha ODM. Timu hiyo ilianza na kuwarai wajumbe 300 katika mji wa Thika na kusisitiza ajenda yao kuu ni umoja wa wanachama. Wajumbe hao walibaki kustaajabu na kushangilia pale Gavana Josphat Nanok anayewania kiti cha mwenyekiti alipozungumza kwa lugha ya Kikuyu
Nigetha muwe gĩtĩ kĩu ndĩretha gĩa chairman.
na kueleza kuwa chama cha ODM cha kila Mkenya pasina kujali anapotoka.
Mimi natafuta hiyo kiti ndio tufungue hiyo nyumba, hata kama mko wachache hapa, lakini mtajisikia nyinyi ni wa ODM.
Sisi tunasema hakuna viti vya kugawanywa, hakuna. Unataka, unajisikia unaweza, enda kwa debe na wananchi waamue ni nani atakuwa kiongozi.
Mimi ninataka watu wapate nyadhifa, not because of where you come from, not because of your gender, but because you can help to lead us to victory in 2017.
Aidha, wawakilishi kutoka Pwani walisisitiza kauli yao ya kutounga mkono Seneta Agnes Zani.
Lakini sisi wa Pwani na delegates wote wa Pwani wa ODM na viongozi wote tumeamua kusimama na Ababu Namwamba kama Secretary General.
Kifaranga na kuku ni saizi moja. Itakuwaje kifaranga leo kije chambue kichukue Secretary General na hali tuna kuku mwenyewe ambaye anawika?
Katika siku zilizosalia, timu hiyo itaelekea mji wa Kisumu na maeneo mengine kabla upeo wa kampeni zao siku ya Alhamisi kule Pwani. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.